Mstari wa 10, Biblia inasema amelaaniwa, ni Yeremia 48 mstari wa 10. Amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu. Na ndio maana tunasema hupaswi kulegea, maana tumepewa ni kwa neema. Mimi mwenyewe hata nikiwa nimezungukwa na wachungaji, jopo la wachungaji limenizunguka, hata wangepigia makofi, mimi utukufu wote namrudishia Bwana. Nasema mimi si chochote, si lolote, hii yote nimepewa ni kwa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba unisikilize vizuri. Kama hatupaswi kulegea, naomba chonde chonde, nina dakika chache na hizi ziwe za muhimu sana kwako. Usiwe miongoni mwa viongozi au watumishi ambao wanasubiriwa wapetiwe petiwe. Kiswahili hiki kinaeleweka? Kubembelezwa. Usiwe miongoni mwa watumishi wa kutiwatiwa moyo. Jitahidi. Uwahi na wewe kipindi, jitahidi. Usiwe miongoni mwao. Kwa nini? Wewe umepata nafasi kwa neema. Wapo watu ambao wangestahili kuliko wewe, hawajapendekezwa. Wewe kwa nini umeonekana? Ni kwa sababu kuna neema Mungu ameachilia juu yako. Fanya kazi kwa bidii kama hutofanya tena. Tumika kama hutotumika tena. Yaani jimalize kwa ajili ya Bwana. Katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kataa hali yoyote ya unyonge, hali yoyote ya uvivu, hali yoyote ya udhaifu, hali yoyote ya kuvunjwa tamaa, ya kukatishwa moyo. Kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Hakikisha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ya Bwana bila ulegevu. Haleluya. Yes. Mimi hili limenisaidia sana. Limenisaidia kwa umri wangu wa utumishi. Limenisaidia. Nikanuia kutoka moyoni, nikasema najua huduma hii nilionayo, nafasi hii nilionayo, haka kaheshima kadogo ka kibinadamu niliko nako, nimekapata kwa neema. Na kwa maana hiyo, mimi ambaye nisingestahili, nikilegea kwa nafasi niliyoipewa, hata mbingu zitanishangaa. Sipaswi kulegea. Nimepewa nafasi, nimepewa jukumu, nimepangiwa kazi za kufanya ndani ya nyumba ya Bwana. Hata kama ingekuwa ni kupanga viti, ingekuwa ni kusafisha meza, nifanye juhudi katika kazi hii. Nifanye kazi hii kwa moyo na katika hali ya kupenda. Unajua, unaweza kuwa shemasi, unafuta viti, unafuta meza, na huku unanena kwa lugha, unabubujika katika Roho Mtakatifu. Na nikwambie kweli, naomba unisikilize vizuri. Tukifika mbinguni, Mungu hatupi taji eti kwa sababu sisi ni maaskofu. Unanisikia vizuri? Kwako ni je, baada ya kupewa nafasi ulitumika kwa uaminifu? Mungu anachokitazama ni uaminifu katika ile nafasi uliyopewa. Umetumika kwa uaminifu, umetumika kwa juhudi, umejitoa kindakindaki wanavyosema watoto wa mjini, ili uhakikishe kazi uliyopewa inasimama, inasonga mbele. Hiki ndicho Mungu anachokiangalia. Na moyo wa mchungaji, moyo wa askofu, anafurahia kuona yule niliyempa nafasi anaisimamia vizuri, anaitendea haki. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Ngoja nikupe andiko lingine kwa dakika chache. Luka 19. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 19. Tutasoma aya ya 11 hadi 13. Luka sura ya 19.
Yesu asema.
Mstari wa 11 utasoma hadi mstari wa 13.
Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano kwa sababu Alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali.
Na ukisikia neno kabaila ni Kiswahili cha zamani sana. Katika Kiswahili cha leo kabaila anaitwa tajiri. Umenisikia? Huyo anayesikia mtu mmoja kabaila ni Kiswahili cha zamani cha Unguja. Leo anaitwa tajiri. Na hauwezi kuwa tajiri kama haujaajiri. Ili uwe tajiri lazima uwe umeajiri. Mnanielewa ninachokizungumza?
Yes.
Ukiona wewe una pesa, una mali, una kila kitu, alafu hauna mfanyakazi hata mmoja, wewe sio tajiri. Tajiri ni yule ambaye ameajiri mtu au watu wanatumika chini yake, wanategemea jioni wapate posho watoto wale kupitia kwenye mfuko wake. Huyo anaitwa tajiri, ambaye Kiswahili cha zamani aliitwa Kabaila.
Kabaila.
Sasa huyu Kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali. Endelea kusoma.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi.
Ajipatie ufalme na kurudi.
Akawaita watu 10 katika watumwa wake.
Ndio. Kumbe huyu alikuwa na watumwa wake, kawaita watu 10.
Akawapa mafungu 10 ya fedha.
Ndio.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Sema amen.
Amen.
Kwa lugha nyingine, kama aliwapa mafungu, maana yake ilikuwa ni mafungu ya mitaji. Ndio maana nawaambia fanyeni biashara hata nitakapofanya nini? Nitakapokuja. Mnanisikia vizuri? Sasa ngoja nikufafanulie kwa kifupi sana unavyoweza kunielewa. Huyu Kabaila aliyesafiri kwenda nchi za mbali, na Biblia inasema katika ule mstari wa 12 ni ili ajipatie ufalme alafu arudi. Huyu si mwingine ni Yesu Kristo. Yesu ndiye Kabaila anayetajwa. Kwa lugha nyingine ni tajiri wetu, na yeye chini yake ameajiri watu. Kuna watu wameajiriwa na Yesu. Watu gani wameajiriwa na Yesu? Ni mimi na wewe. Haleluya. Na ndio maana nimekuambia una kazi. Bosi wetu aliyetuajiri sio Mo, sio Shabibi, ni Yesu Kristo. Ametupa kazi bila vyeti vya vyuo vikuu, na ameenda jipatie ufalme alafu arudi tena, lakini katuachia nini? Mitaji. Katika Biblia inasema watu 10 wameachiwa mafungu 10, kila mtu kaachiwa fungu lake. Alafu anawaambia nini? Fanyeni biashara hadi nitakaporudi. Maana yake niseme nini? Kama umekubalika kuwa kiongozi, kuwa mtumishi katika huduma yoyote, maana yake Mungu amekupa mtaji kwa ajili ya kazi hiyo. Okay, ngoja nieleze hivi labda utanielewa. Unajua kwamba kuna watu wengi hata pamoja na kuokoka hawawezi kuimbisha chorus ikaeleweka. Mnanielewa? Yani ameokoka na nenaga kwa lugha, lakini mpe madhabahu mwambie ongoza pambio. Yaani utashindwa kuelewa hii sauti ya 7, ya 8, ya 10 na ngapi. Wewe kama unaweza kusimama ukaimbisha namna hii kanisa lote likasisimka, maana yake ni tajiri wako kakupa mtaji. Huo ni mtaji ambao Bwana amekupa. Na huyu tajiri huo, na ujue wazi kwamba huo mtaji ulio nao, yani hiyo sauti ya kuweza kuimbisha watu wakakuelewa, sio ya kwako, umepewa na Bwana. Na umepewa na Bwana ifanye kazi. Na huyu tajiri Biblia inasema ameenda jipatie ufalme alafu arudi tena, si ndio maana yake? Maana yake nini? Ni kwamba amekwenda kutuandalia mahali kama Biblia inavyosema, alafu atakuja atukaribishe kwake ili atuulize, fulani Sarafina, nilikuachia mtaji uwe mchungaji kiongozi wa kanisa la Grace International, wewe umefanya nini kwenye kanisa la Grace of God? Unasema Bwana, niliwaongoza watu, niliwaweka wazee wa kanisa, nilichagua mashemasi, Niliteua hata wana praise wasimame. Angalia wako hapa Bwana. Yesu anasema ingia kwenye uzima wangu. Anakuita mzee wa kanisa, ulipewa kitengo sasa cha kuona simamia ibada. Uko wapi? Sema Bwana, unajua nilikuwa busy. Mimi nilikuwa busy sana, majukumu yangu yalinibana. Tajiri hataki maelezo. Anataka aone umefanya biashara, umezalisha kutokana na mtaji ulionao. Na mtaji ulionao si kingine, ni huduma uliopewa. Wewe ni mwinjilisti, uwezo wa kumkabili mtu ukazungumza naye mpaka ukamuongoza sala ya toba ni uwezo wa kipekee. Sijui kama unanielewa. Huo ni mtaji. Wewe ni mwana maombi, unaweza ukasimama mbele ya pepo ukalihakikisha pepo, hata angekuwa mapepo 500 yamemtoka mtu ameachwa huru. Sio kitu kidogo hicho, na wala si uwezo wako, si nguvu zako, si elimu yako, ni mtaji umepewa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Unaona wanafunzi hawa, wanafunzi au mitume wa Yesu, mwanzoni walikuwa wanajua ufalme wa Yesu au utawala wa Yesu ni wa hapa hapa duniani. Mnaweza mkakumbuka hata Luka 18 nyuma kidogo hapa, waliwahi kubishana kina Petro, Yohana, Yakobo. Wao walikuwa peke yao wanabishana. Wanasema jamani, hivi mnafikiri Yesu anatuambia kuna ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Hivi mnafikiri nani atakuwa mkubwa kule kwenye ufalme wa mbinguni? Petro akasema, nyie nyamazeni, mimi ndiye mwenyewe. Mimi. Na ujue katika mitume wa Yesu aliyekuwa na umri mkubwa kuliko wote alikuwa ni Petro. Alikuwa anamzidi hata Yesu miaka ya kuzaliwa. Alikuwa anamzidi miaka hiyo miwili. Kwa hiyo Petro akiwaambia jamani, tulieni, mimi kumbukeni, amenikuta navua samaki, akaniita nikaacha nyavu, nikaacha mitumbwi, ndio awaendekeze nyie. Mimi mpaka niambia nimfuate nitakuwa mvuvi wa watu, unafikiri ataniacha hivi hivi? Mimi ndiye mkubwa. Lawi ambaye ndio Mathayo akasema, nyie hivi mnajua mimi nilikuwa forodhani, kwa lugha ya kisasa nilikuwa mimi ni afisa wa TRA. Mimi nilikuwa TRA bandarini. Unajua pesa nilizokuwa napata kwa siku, nimesamehe kwa ajili ya kumfuata huyu bwana. Unafikiri ataniacha hivi hivi? Huyu bwana anakumbuka CV zangu. Yaani kila mmoja akaanza kueleza sifa zake, kila mmoja akaeleza kujionyesha yeye ndiye nani mkubwa kwenye huo ufalme. Wanajua ufalme wa Yesu, kwamba Yesu anatangaza ufalme wa hapa duniani. Wakiwa wanaendelea na ubishi wao, kila mmoja anajionyesha ndiye mwamba, wakamuona Yesu anatoka, anasema, shh, nyamazeni, anakuja, nyamazeni. Yesu alipowakaribia, Petro kimbelembele akasema, Bwana, tulikuwa na mjadala hapa, naomba utumalizie maelezo. Mimi nimesema, Yohana mwana wa Zebedayo ameongea, maana ndiye anakaa kifuani kwa Yesu, anasema mimi ndio mwenyewe. Alafu huyu Mathayo naye kaongea, kila mmoja hapa ameongea. Tunataka utuambie, kila mara unatuambia kuna ufalme wako, ni nani atakayekuwa mkuu katika ufalme wako? Mnajua alichokifanya Yesu? Aliita mtoto mdogo akamweka katikati yao. Wanabaki wanaangalia, sisi tunamuuliza mambo ya kikubwa, anatuletea mtoto. Mambo ya kuwa mheshimiwa kwenye ufalme wake, mbona anatuletea mtoto? Yesu akavunja ukimya na kusema, yeyote atakayeweza kujinyenyekesha kiwango cha kuwa kama mtoto huyu, huyo ndiye atakayekuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Yaani usiangalie mimi nitakuwa bosi, nitakuwa nafanyiwa hivi, nitakuwa hivi. Kumbe ili uweze kufika uwe mtu mkuu, anza kujinyenyekesha. Nimekuambia kama hutosahau nilikotoka, nimekuambia lazima ujue kwamba tumepewa kazi hii kwa neema, si ndio? Kama tumepewa kwa neema, jambo la kwanza, hatupaswi kulegea. Mnakumbuka? Hatupaswi kufanya nini? Huduma ulio nayo hupaswi kulegea.
Leo hii tuna wana praise, tuna waimbaji ambao ni wakubembeleza, umpigie simu, alo, umefika wapi? Sio mimi, lakini mimi nilikuwa nimekwama huko. Mimi nilikuwa foleni. Nimepigiwa sana na askofu wangu, lakini mimi nilikuwa natafuta upenyo, nimekwama. Na sio kawaida yangu, wewe isiwe tabia yako. Hata ikifika siku moja umechelewa, askofu na mchungaji kiongozi waseme kwa kweli sio kawaida yake, huyu sio mlegevu kivile. Tengeneza CV ya utumishi uliotukuka. Na nielewe vizuri watumishi wa Mungu, tengeneza CV ya utumishi uliotukuka. Lakini pia sio tu kutokulegea, unaonyesha ili sasa katika utumishi huo uwe mtu mkuu. Jifunze kunyenyekea, jishushe, uwe chini kabisa, uwe tayari kuelekezwa, uwe tayari kufundishwa na ufundishike. Na kuna wakati unaweza hata ukakemewa, usikunje uso. Hiyo ndio viwango vya kuonyesha umekomaa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama unanielewa sema amen. Shuka, sifundishe somo la unyenyekevu kwa kina, lakini nataka nikwambie ili ufike mbali katika utumishi, jifunze kunyenyekea, hasa wale wanaokuzidi. Sio kukuzidi umri, wanaokuzidi katika uongozi, wanyenyekee. Unaona, kwa mfano kama mimi mdogo wangu ana cheo jeshini kuliko mimi, tukiwa kazini si lazima nimtolee, si lazima nikauke namna hii. Hata kama ni mdogo wangu lazima niheshimu. Tunapokuwa katika kazi ya Mungu, tukishindwa kunyenyekeana, kazi haitaenda. Mara ngapi unaona mtu anawekwa kwenye uongozi, akishawekwa kwenye uongozi kichwa kinavimba, anaanza kutembea bega moja chini, kama vile yani yeye ndio afisa wa TRA bandarini. Acha kiburi, tumepewa kwa neema. Mnanielewa vizuri? Usiinuke ukaanza kunyanyasa watu eti kwa sababu wewe sasa ni kiongozi. Jifunze kunyenyekea, jifunze kuwa chini. Mnamkumbuka Yesu siku moja akawa anawisha mitume wake miguu, mnakumbuka? Petro akataka kukataa. Yesu akamwambia, wewe ukikataa ujue hauna shirika na mimi. Alikuwa anawafundisha nini? Tabia ya unyenyekevu, kwamba hata wewe umekuwa kiongozi, ujue wewe ni mtumishi wa wengine, uko tayari kutumikia wengine, uko tayari kuwajibika kwa ajili ya wengine. Sio kwa sababu wewe ni kiongozi sasa unataka ukute mpaka kwaya zimeimba, au wewe ndiye mhubiri Jumapili, umeambiwa utahubiri Jumapili, unaingia tu kae dakika mbili uambiwe mtumishi karibu madhabahuni. Hapana, haitakiwi. Fika na wewe mapema. Kama ni saa 1, kama ni saa 2, fika mapema. Kama ni maombi, omba. Shiriki mambo mengine yote ya ibada. Hii ndio tabia ya unyenyekevu. Sema amen. Mimi nakuambia haya yamenisaidia sana. Yamenisaidia sana. Mwaka jana nilikuwa na jubilei yangu ya kutimiza miaka 50 ya utumishi. Miaka 50. Unaweza kuuliza, nimeanza na watu wengi sana katika utumishi. Wengi hawatumiki leo. Wengi. Utauliza, Fredrick, kitu gani kimekusaidia? Mimi nilikuwa ni mwinjilisti, nikafika kiwango cha kuwa mwinjilisti wa kitaifa kwenye dhehebu letu. Mwinjilisti wa kitaifa, yani mikutano ile mikubwa ya kitaifa ndio mimi naenda kuhudumia. Lakini nikirudi kwa viongozi wangu na wanyenyekea kama vile kuku aliyenyeshewa na mvua. Natulia, niko tayari kubeba koti la mchungaji wangu. Niliwahi kufika mahali mimi nikaenda kwa mchungaji wangu nikawa naosha masahani, naosha vyombo, mimi mwanaume namfulia nguo. Na sio kwamba alinilazimisha, niliona ni wajibu wangu nionyeshe unyenyekevu. Kama utapewa nafasi ukawa kiongozi, ukawa na huduma yoyote, mpendwa wangu, nikushauri ili ufike mbali na utumishi wako, jishushe.
Mungu huwabariki wanyenyekevu, lakini wenye kiburi anawashusha. Lakini wale ambao ni wanyenyekevu Mungu anawainua. Leo hii naitwa askofu. Kilichonifikisha hapa, niliwanyenyekea wengine. Nilikuwa chini ya viongozi wangu. Niliweza kutumwa, na huku mimi ni mwinjilisti mkubwa. Kuna mikutano nilikuwa nafanya, hata mchungaji wangu alikuwa hajawahi kualikwa. Lakini nikirudi kanisani, mchungaji ananituma kazi na kubali kama mtumishi wake. Kwa nini? Mimi ni mnyenyekevu. Nachokuomba sana, unaweza ukainuliwa hivi, Mungu akakupa neema ukapaa. Shirima na Mama Sarafina wamekuona wakasema fulani awe shemasi. Kwa njia ya ushemasi au kwa njia ya kuwa kiongozi wa praise au kuwa mwinjilisti, ukashangaa unapata kibali mpaka kwa makanisa jirani, unaanza kupata kibali Bagamoyo, wapi huko, unaanza kualikwa Zinga, unaanza kualikwa Makurunge, unaanza kualikwa Mbagala, unaanza kualikwa wapi. Vyovyote vile ilivyo, usijionyeshe sasa mimi nimekuwa superstar. Kuna watu naongea nao hapa. Ukianza kujisikia umekuwa superstar kwenye huduma, basi ujue na huduma yako imeishia pale, unakufa. Jinyenyekeze, jishushe. Na ndio maana huwa tunasema maji ni uhai. Hivi ukimwaga maji haya yanateremka bondeni, yanapanda juu, si yanashuka chini. Hakuna maji ambayo unaweza, ukiona yanapanda mlima ni ya muujiza hayo. Maji ndiyo maana yanatakiwa sana, kwa sababu ni manyenyekevu, hayajawahi kujiinua juu. Ukiyamiminia juu yenyewe yanashuka chini, yatatafuta kwenye bonde kule chini, ndio unayakuta ametulia. Wewe unabaki juu, yenyewe ameshakimbilia chini. Hebu tufanane na maji. Na Yesu mwenyewe alikuwa anaitwa maji yaliyo hai. Maana yake alikubali kuiacha mbingu, akaacha fahari yake yote, kama inavyosema katika Wafilipi sura ya 2. Akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, ule mstari wa 5. Akavaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Hii yote ni dalili ya kuonyesha unyenyekevu. Na kwa sababu alijishusha kiwango hicho, ukisoma Wafilipi 2:11 anasema Mungu amemtukuza, amemkirimia jina kupita majina yote. Haleluya! Kwa sababu amenyenyekea kwa kiwango hicho, kwa jina la Yesu Kristo kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na sisi sasa tufuate kanuni ile ile ya unyenyekevu. Usifike mahali ukajiinua ukaanza kuvimba namna hii. Hata ukitembea njiani wanafikiri wewe ndiye askofu wa Grace of God. Na mahali pengine unaanza kujifanya ndiye msemaji wa kanisa, kwa sababu tumeona una kipara kipara na una mvimvi za hapa na pale. Unasema Bwana asifiwe, amen. Mimi natokea Grace of God International Church. Kumbe shemasi, tunafikiria askofu bwana. Ongea kawaida, jishushe na uambie watu, jamani, mimi sio msemaji wa dhehebu, yupo aliyeko juu yangu. Haleluya! Kuna anayeweza kuitikia amina? Unajua kwa nini Yesu alimpongeza Yohana? Hivi mnajua Yesu alimsifia sana Yohana mpaka akasema katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Yohana hata siku moja hakuwa na tabia ya kujiinua. Alikuwa ni mtu wa kujishusha. Kiwango cha unyenyekevu wa Yohana hakuna mfano. Neema aliyokuwa nayo Yohana, utumishi aliyokuwa nao Yohana, hakuna aliye nao hapa. Sisi sote hakuna anayefikia hata nusu ya neema ya Yohana. Ninamaanisha hapa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa, Mungu ameweka maamplifier humu ndani, amplifier, mixer ziko humu. Alikuwa sema, enyi watu wa Galilaya, sauti yake ilikuwa inaenda maili ngapi?
Maili 5. Maili 5 ni sawa sawa na kilomita 8. Sio hapa na basi haya ni kilomita ngapi sijawahi kujua. Lakini nafikiri 8 hazifiki. Kilomita 8 sauti inakwenda. Anasimama kando ya mto ya Yordani, watu walioko Samaria, walioko Galilaya wanaisikia sauti yake, wanamkuta pale Yordani anawabatiza. Lakini bado akashuka. Anawaambia watu, jamani, mimi sio Kristo. Mimi ni sauti tu iliyo nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Viwango hivi vya unyenyekevu ndio vinavyotakiwa. Anayetakiwa awe msemaji ndani ya kanisa ni kiongozi mkuu wa kanisa. Sisi wengine tuseme mimi sio, yuko aliyeko juu yangu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwa kiwango hicho cha unyenyekevu Bwana anakwenda kukuinua. Atakupandisha kutoka utukufu kwenda utukufu. Sema amen. Watumishi wa Mungu sema tena amen. Nachopenda kusema ni nini? Hapo ulipo unao mtaji. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie hapo ulipo umeachiwa mtaji. Ni nani kakuachia mtaji sasa mnijibu? Ambaye kwetu ni nani? Mmeshasahau. Tajiri Kabaila. Yesu ndiyo tajiri wetu. Kwa Kiswahili kilichozoeleka ndiye bosi wetu. Na ametuachia mitaji. Yaani wewe utamkwepa sana Shirima, Yesu humkwepi. Utamkwepa sana mchungaji kiongozi, Yesu mkwepi. Haujaajiriwa na Sarafina wala na Shirima, umeajiriwa na Kristo. Yesu amewaweka hawa kuwa mawakala wake, wasimame na waseme kwa niaba yake. Lakini aliyekuajiri na atakaye kulipa sio Shirima, sio Sarafina, ni Yesu Kristo mwenyewe. Anachotaka ukiona kwako, nimesema vitu vingapi hapa? Vitu viwili. Cha kwanza tusilegee, na cha pili tunyenyekee, tujishushe, tushuke sana. Sio tu umepewa kuwa mzee wa kanisa maana yake wewe ndio yote katika yote. Hata kuinua kiti usogeze pale hutaki, unakuwa unaagiza tu, leta kiti, wewe kalete meza, wewe fanya hivi. Sisi sio mabosi, sisi ni watumishi. Kama unanielewa sema amen. Tumeachiwa mitaji. Mtaji ulioachiwa wewe ni nini? Ni huduma ulionayo. Huduma ulionayo. Ujue hivi wewe unaweza ukajidharau kwamba unajua mimi huduma yangu ndo. Kuna watu wanaiangalia huduma ulionayo, wanaitamani. Sijui kama mnajua hivyo. Kuna watu wanatamani ningekuwa kama fulani, nami ningekuwa kama shemasi fulani, ningekuwa kama mwinjilisti fulani. Ukisimama namna hii wanapenda. Huo ni mtaji umepewa. Kabaila wetu amekwenda ili akamate ufalme, lakini atarudi tena. Akirudi tena anakuta umezalisha nini kwenye mtaji uliopewa. Kama ni mtaji wa kuimbisha praise, umezalisha nini? Kama ni mtaji wa uinjilisti, umezalisha nini? Kama ni mtaji wa uzee wa kanisa, umezalisha nini? Anachotaka kuona ni uaminifu wa ile kazi uliyopewa. Umezalisha nini? Au umebaki tu na kitambulisho na CV kwamba yes, unajua mimi I am so and so. Haitoshi. Fanya kazi ya Bwana kwa sababu anarudi na ijara yake iko mkononi mwake. Watumishi wa Mungu, haleluya. Mnisamehe sijaangalia muda, kumbe dakika 8 zimepita. Somo langu ni mtumishi mwenye mitaji. Sasa naomba nisikilize ili nimalizie vizuri, na sitafafanua ili somo. Ningetaka kufafanua, ningefafanua, ingechukua muda. Sasa ukishajua mimi tayari nina boss ambaye kaniachia mitaji, si ndio? Hii mitaji ili iweze kufanya kazi. Nimesema mitaji ulio nayo ni huduma ulizo nazo. Ili iweze kufanya kazi unahitaji mambo kadha wa kadha. Yaandike mambo unayoyahitaji Ili mitaji ulionayo ifanye kazi kwa ufanisi. Jambo la kwanza, uwe na maono. Uwe na maono. Andika tu. Jambo la pili, uwe na upako. Uwe na upako. Na jambo la tatu, uwe na kibali. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Ili